Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ambaye kwa hakika umekuwa ukishiriki darsa mbalimbali za mwalimu Saidina Yusufu Diwani Al-Ghazali hafidhahullah, ni kupashe kwamba ni muda na wakati mwingine tena wa kuendelea kushiriki darsa zake mwalimu Saidina Yusufu Diwani Al-Ghazali. Unaona hapa katika ubao kuna maandishi, bila shaka ni somo ambalo limeandaliwa ili tuweze kulipata leo, na hii ni fani ya balagha. Saidina Yusufu Diwani Al-Ghazali anafundisha fani mbalimbali, mfano fani ya nahau, sarfa, balagha, mantiki, usul fiqhi na mustalahul hadithi, ulum al-Quran, fani nyingi hizi na zinginezo amekuwa akifundisha hapa. Kwa leo nitakuelekeza tu kwamba tuna somo maaridhawa hapa, somo la balaghatu alwadih, na sehemu ambako tunasoma leo na mwalimu ni tunaangalia sentence. Hapa kuna kanuni yetu ambayo inasema yajibu alwaslu baina aljumlataini fi thalatha mawadhi. Yani tunaangalia leo namna gani ambavyo mtu anaweza akalazimika au ikapaswa kwake kuziunganisha sentensi mbili. Sentensi mbili huwa zina wajibu wa kuunganishwa katika sehemu kuu tatu. Ndio mwalimu leo atakuja kutuchambulia. Kumbe sio kila sentensi yapaswa kuunganishwa tu, kuna shuruti, kuna taratibu zake ambazo zinapelekea kuweza kufanya sentensi yako iunganishwe. Kwa hiyo mwalimu anakuja kutupa darsa hilo hapa kwa wakati huu. Karibu sana Saidina Yusufu Diwani Al-Ghazali, Allah kuhifadhi akhui. Karibu sana utupe darsa hili. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa tunaendelea leo na somo la balagha. Lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyapata kutoka kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka kanuni yetu leo tunakwenda kuitazama kanuni ya waslun, maana yake kuunganisha katika sentence. Wataalamu wa balagha wanasema yajibu alwaslu baina aljumlataini fi thalathati mawadhi'. Wanasema inawajibika kuunganisha baina ya jumla mbili au sentesi mbili, inawajibika kuunganisha fi thalathati mawadhi'a, katika sehemu kuu tatu. Yani sehemu kuu tatu ndipo sehemu ambazo sentesi inawajibika katika sehemu hizo kuweza kuunganishwa. Sehemu ya kwanza tunasema idha kusida ishrakuhuma fil hukmi al-i'rabi, ikiwa kama sentesi hiyo imekusudiwa katika sentesi hizo mbili nini? Fil hukmi al-i'rabi, katika hukumu ya irabu. Hapa inawajibika kuunganisha baina ya jumla mbili. Dhahaba Aliyu ila almadrasati wa qaraa kitaban jadida. Kwa hiyo tukisema wa qaraa, dhahaba wa qaraa, tumekuwa kuna wasli hapa baina aljumlataini. Kwa nini?
Idha kusida ishrakuhuma, ikikusudiwa kushirikisha hizo sentensi mbili, fil hukmi al-i'rabi, katika hukumu ya irabu, katika hali za aina kadha. Kwa hiyo hapa inakuwa ni sehemu ya wajib ya kuunganisha baina ya sentensi mbili. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili tunasema idha tafaqata khabaran au inshaa, ikiwa zimewafikiana habari au zikawa zimeafikiana insha, wa kanat bainahuma munasabatan tamma, na ikawa baina ya habari au baina ya insha kukawa kuna mahusiano yaliyotimia. Hapa sasa panakuwa kuna wajibu wa kuunganisha baina ya sentensi mbili. Habari ni nini? Tunatazama habari namna inavyokuwa. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba. Hii ni khabar, lakini khabari yenyewe idha tafaqata khabaran au inshaa, ikiwa zitakubaliana khabari au insha, wa kanat bainahuma, na kukawa baina hizo khabari au insha kukawa na nini? Munasabatan tamma, kuna mnasaba, yani kuna makubaliano yaliyotimia. Maana kuna munasaba ambao haujatimia, tutakuja kuona tukianza kuzichambua moja moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa inawajibika kuunganisha baina ya sentesi au habari pamoja na insha. Lakini jambo la tatu, kwa maana sehemu ya tatu ambayo ni ya wajib wa kuunganisha sentesi, idha ikhtalafata khabaran, ni pale ambapo habari zinapokuwa zimekhtilafiana, wa inshaan, au zikawa insha zimekataana, yani hazikubaliani, zimekhtilafiana. Wa auhama alfaslu khilafa almaqsud, na ikaja tuhuma sasa kutokana na namna ilivyo ile habari ilivyotofautiana, namna zilivyotofautiana zikaleta tuhuma fasli, yani upambanuzi wake upoje? Bali upambanuzi wake ukawa unakuja kwa mtu khilafa almaqsudi, tofauti na malengo ya kilichokusudiwa. Hapa sentesi zinaunganishwa sasa ili kuondosha tuhuma katika mazingira kama haya. Hii ndiyo balagha, na ndio maana tunasema siku zote ni vema kabla ya kuanza kufasiri Qur'ani, kabla ya kuanza kufasiri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, watu kwanza lazima wazisome vema na kwa uzuri kanuni hizi ili watafsiri Qur'ani ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha. Sasa ukiona zimekhtilafiana habari au insha, hapa pakaleta tuhuma, kila mmoja akawa na hakachanganyikiwa, sasa hajui uhakika wa jambo upoje. Hapa sasa panawajibika kule kufanya nini? Kuunganishwa sentesi zilizokhtilafiana ili kuondoa tuhuma ambayo inaweza kumpelekea mtu akafahamu kinyume cha malengo. Sasa kanuni hizi mtu akiwa hanazo, ndio vita kubwa inakuja duniani, shida zinakuja duniani, matatizo yanakuwa makubwa. Mtu amesoma hadithi kaielewa vibaya, basi ule uelewa wake vibaya anataka ndio uelewa wa amma wa watu wote, basi inakuwa shida, dunia inapata madhara, na wengi wanaoleta shida mitaani ni katika hali za namna hiyo. Ipo kanuni inasema kuthratu nakri tadullu ala qillati alilmi, ya kwamba kule kupinga pinga sana kila kitu sio hakuna, ni dalili na ishara mwenye tabia hiyo ilmu yake ndogo, na hatakiwa na ilmu basi mwenye tabia hiyo ufahamu wake ni mdogo. Anaweza mtu akawa na ilmu lakini ufahamu zero. Hii nayo ni shida. Qala Abul Alai Al-Ma'ri, Abul Alai Al-Ma'ri anasema wa hubbul aishi a'bada, wa hubbul aishi a'bada kulla hurrin wa allama saghiba akla al-murar au akla al-marar. Bwana mkubwa huyu Abul Ala yanasema wa hubbul aishi Na kupenda sana maisha, yani kupenda sana dunia, abada kulla hurrin, kunamfanya mtumwa kila aliye huru. Ukipenda sana dunia, basi jua kutakufanya wewe kuwa ni mtumwa kila katika hali ya uhuru. Lakini waallama saghiba akla almurar, lakini kadhalika na kutamfunza mwenye njaa, mtu ambaye bila shaka ana njaa kali, akla almurar, kula hata vyakula vichungu vibaya, itabidi ale kwa sababu ana. Sasa hii sentensi ukiitazama kwa mujibu wa kanuni hii hapa tunasema idha kusida ishrakuhuma fil hukmi al-i'rabi, ni ile ambayo imekusudiwa kushirikishwa katika hizi sentensi mbili katika hukumu ya kiirabu. Wa hubbul aishi a'bada kulla hurri wa 'allama, wa 'allama wau ni harfu al-atfi, matufu alayhi ni a'bada. Kwa sababu gani? Kusida, imekusudiwa hii sentensi ya pili nini? Katika sala la fi hukmi al-i'rabi, katika hukumu ya irabu. A'bada wa 'allama inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nakupenda sana dunia au kupenda maisha kunamfanya aliye huru kuwa mtumwa, lakini kadhalika na kutamfunza mwenye njaa kula chakula kilicho kichungu katika hali za namna hii. Manake hatojali yeye kila atachokutana nacho poa, twende tu. Sasa hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, hii ni kanuni, na baada ya kuihifadhi kanuni hii sasa tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine. Idha kusida ishrakuhuma fil hukmi al-i'rabi, inakuwaje kwa taratibu zilizokuwa nzuri. Pili, tutakuja idha ittafaqata khabaran au inshaa, tutachambua vizuri kutumia katika ubao wetu. Wa kanat bainahuma munasabatan tamma. Tatu, tutakuja idha ikhtalafata khabaran wa inshaa wa awhama alfaslu khilaf almaqsud, tutazichambua pia kwa mfano mmoja mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hii, naamini sasa tutaifahamu vema Qur'ani, tutafahamu vema maneno ya Bwana Mtume Muhammad na aqwalul ulama na hata kauli za wana vioni, ili tuyafanye mambo kwa ufasaha na usahihi na uhalisia wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukianza sasa kuchambua mifano iliyo katika aya na iliyo katika hadithi za Bwana Mtume na kanuni za kufundishia sheria, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, Allah kuhifadhi akhui, namna ambavyo umeweza kuchambua.
Allahumma amin.
Bila shaka mpenzi mfuatiliaji na mwanafunzi mwenzangu, hii ndio balagha bwana. Unaona ilivyokuwa inanoga na inafurahisha, inatia ladha, lakini pia si ladha tu, bali inakupa usahihi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona hapa kanuni hii imetuonesha namna gani uchambuzi wa maneno yanavyoweza kuunganishwa, na tumepewa mfano mmoja tu, na hii si huu mfano ameutoa mwalimu hapa, ni mfano unaotuonesha sentensi ya kwanza ambayo ni idha qusida ishrakuhuma fil hukm al-i'rabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahih. Fi al-hukm
Bila shaka hii ndio ambayo mwalimu alikuwa amezama, na tukaona hukmu al-i'rabi hapa tumeona ni a'bada na allama.
allama.
Kwa tunafundishwa hapa kuna sentensi kumbe huwa zinaunganishwa, lengo tu ni kutokana na ile ishiraku ya katika hukumu ya irabu, inaweza ikawa hivyo. Lakini baada ya hapo tutataka tujue mwalimu, je, kuna wakati mwingine mfano kuna aya tulisoma faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa wamsahu biruusikum wa arjulakum.
Naam. Wujuha wa amsahu biruusikum wa arjulakum
Hii famsahu biruusikum wa arjulakum ya kwanza, lakini mwanzo faghsilu wujuhakum wa aydiyakum.
wa arjula wujuha yakum.
Je, hii sentensi kama hii faghsilu wujuha wa aydiya, tukishia mpaka hapa mfano hii itakuwa ina ishraku gani hii katika hii
Ishrakuhuma fi hukmi al-i'rabi, imeshirikiana katika hukumu ya irabu.
fi al-hukm al-arabi? Naam.
Na kinahau tunasema kunakuwa na wau lilatfi tufidu alishtiraka ma qablahu wa ma ba'dahu fi nisbati hukmi ilaihima.
Ilaihima.
Taban.
Na katika balagha wanasema ili sentesi iwe inaungana lazima kupatikane kushirikisha baina ya jumla mbili, lakini kunashirikishwa katika hukumu za kiirabu.
Taban.
Kwa kama usema faghsilu wujuhakum, wa ikishaingia wahi inakuwa ni atfi ambayo ina wasli sasa, inaunga sentesi kwa sababu imekusudiwa hukumu ya i'rab katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ile wamsahu biruusikum wa arjulakum, hii arjula inakuwa ni maatufu ala wujuhi, yani aywa.
Taban. Naam. Taban. Mwalimu, bila shaka usimalize uhondo.
Tayib,
Mpenzi mfuatiliaji, na kuahidi na kualika twende katika darasa lijalo, mwalimu ataingia kuchambua. Umeona kuna watu wengi wana shida katika faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum. Kuna ruusi na arjula.
julakum.
Kuna baadhi ya watu imewasumbua sana na ikaleta shida. Kupitia darsa hizi mwalimu pia atapachambua hapa, ili wale wenye mashaka na ruusi na arjula. Ilifikia sehemu mtu mwingine akasema hii bana imekuwa ruusi kwa sababu ya be, kwa hivyo tukiondoa be itakuwa ruusa na arjula. Sasa be ndo Mungu ashaweka mwenyewe, yani Mungu mwenyewe ameandika kwenye Qur'ani na akaitia be, na be ikafanya kuwa ruusi, maana yake tayari ina faslu hapa inshallah.
Alafu bao hii harfu jar tadullu ala alba'd, yani tadullu ala ibahati alba'd, maana yake inajulisha vivyo katika kuhalalisha sehemu ya hicho kichwa, sio lazima kiwe kichwa kizima.
Naam.
Ndio maana ikaingia ile b, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna mashi pale ya kichwa, lakini b inafanya kazi ya tab'id, yani sehemu fulani tu, baadhi ya sehemu ya kichwa.
Taban ya tab'id. Taban taban taban. Nikusii, hiyo ndo raha na ladha ya kipindi cha Mwalimu Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali. Twende pamoja nami katika darasa lijalo, tutachambua hapa hapa mambo kadha wa kadha. Mwalimu, darasa lijalo itakuwa ni somo gani? Tunaendelea hapa au
Inshallah darsa lijalo tutaendelea katika kuchambua, kwa maana kutazama mifano ya khabar na insha zinapoungana inshallah.
namba 2 hii? Taban. Nikuage tu niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.